Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika kipindi cha leo, tutaangazia kilimo cha zao la muhogo katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma pamoja na wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele kilichopo mkoani Mtwara. Wakazi wa wilaya ya Nyasa wanalima sana zao la muhogo kwa ajili ya biashara na chakula.
Sisi huku chakula cha kilichoshamiri sana ni muhogo. Muhogo uwaga tunavyolima, tuking'oa, tunaenda tunaanika, tunapata chakula kuliko hata mahindi. Yaani tuseme tu tuna ulimaji wenyewe uwaga ni miogo ndio ambaye imeshamiri huku, ndio chakula chetu kikubwa.
Sisi huku la chakula ni miogo hasa, na matumizi ya miogo kama ifuatavyo. Hivyo tukishalima, iwezekana miogo ya kisasa au iwe kienyeji, baadaye ikishafikia muda wa kuliwa inang'olewa kama kawaida, akina mama wanashughulikia kumenya, inalowekwa. Baada ya siku mbili tatu inatolewa pale. Kipindi hicho ikishalowekwa, baada ya siku mbili tatu kuna povu linatoka hivi, yaani sisi tunasema kama vile labda uchafu fulani au sumu. Siku ikifika mama kwenda kutoa, inatakiwa aoshe tena ile miogo ili ipatikane rangi fulani ya uweupe, kutoa ule ukungu, na baadaye ndio inakuja kama inaanikwa kwenye uchanjo kama hivi. Kishaanikwa hapa siku kadhaa, ikitolewa inabondobondwa kidogo, inaingizwa mashineni, inasagwa unga. Na matumizi ya kupika ni kwamba ukishabandika maji, ikishapata moto hii miogo tofauti na unga wa mahindi, kuwa unaweza ukachapua tu nusu kibaba ukatia na ugali ukakomaa. Unga wa miogo unataka utie mwingi kidogo, yani ukitia unaenda, unatia unaenda, unavurugwa vurugwa hadi unapoona ugali kweli sasa umeshafikia limit, unatoa unaweka chini, unamalizia chini. Ugali wa muhogo unamalizia chini, sio kwenye moto kama wa mahindi unaishia pale pale. Huu lazima uishie chini. Kwa hiyo pale tayari kwa kuliwa.
Yaani kwenye upande wa hii miogo tukishaichonga tunaweka kwenye chungu au session kama majaba, mfano majaba tunaloweka. Tukishaloweka ikisha hivyo inakaa siku 3. Ikisha hivyo unaiopoa, unaenda kuianika uchanjoni. Kama uchanjoni pale inategemeana na jua. Pengine siku 4, siku 5 tayari unaitwanga twanga, unaipeleka mashineni kwa maandalizi ya chakula. Kwa mfano kama ilivyokuwa hii hapa. Hii. Tunailoweka kwa ajili ya kutoa sumu, na ikishakaa siku 3 kuna povu fulani jeupe linakuwa juu, ndo tunaashiria kuwa sumu imeshatoka, tunaenda kuianika.
Pamoja na kulima maeneo makubwa ya mashamba, lakini kilimo chao hakina tija kwa sababu wanalima bila kufuata taratibu za kitaalamu na kusababisha kupata mavuno kidogo.
Kwa kweli kilimo chetu cha kwanza tulikuwa tunapanda mbegu nyingi sana tuta moja, ambapo tulikuwa tunasema nali tunapopalilia tunatoa mti mmoja mmoja, lakini hata hivyo ulikuwa haufikii hatua tuliofikia hapa.
Mwanzoni au kabla ya mbegu hizi, katika eneo langu la Kilosa, kata yetu ya Kilosa, kulikuwa na shida ya magonjwa ya mihogo. Sana sana mbegu zilizokuwa tunatumia zilikuwa ni mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa zina magonjwa ya batobato na michirizi ya kahawia. Kwa hiyo ilikuwa hata mazao kupatikana ilikuwa ni shida kwa kiasi kikubwa.
Mtazamaji, kama nilivyoeleza hapo awali, changamoto yao kubwa ni utaratibu wa upandaji. Wakulima katika wilaya hii hupanda mihogo karibu karibu sana. Kutokana na upandaji huo usiofuata utaratibu, husababisha mihogo inapochipua hushindwa kujitanua na mizizi kusambaa vizuri. Matokeo yake mihogo haikui na wakati wa mavuno hupatikana mihogo midogo midogo sana. Mtafiti wa kilimo kwenye zao la mhogo katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele, Dwasi Gambo, Anaelezea changamoto hizo katika shamba mojawapo la mkulima wa mhogo wilayani Nyasa.
Wakulima wengi wa maeneo ya huku Nyasa wanapanda mihogo pasipo kuzingatia nafasi halisi ambazo zimependekezwa kwa ajili ya uzalishaji wa muhogo. Kwa mfano unavyoona hapa ndani ya mita 1, kawaida muhogo unatakiwa upandwe shina hadi shina ni mita 1, na muhogo hadi muhogo, amini mstari hadi mstari ni mita 1. Lakini wakulima wa huku utakuta kwamba kwenye mita 1 utakuta zaidi ya vipando 4 hadi 5 wamepanda. Sasa hii maana yake ni kwamba mihogo itakapoota na hiyo mimea itakapokuwa imekua itaendelea kunyang'anyana chakula, na kwa hiyo haitaweza kuweza kuzaa sana. Kwa mfano kama unavyoona hapa, utaona hapa na hapa, yani ni kama sentimita 30 amepanda, sentimita 30, na kuna mingine hii afadhali, kuna mingine sentimita 20 mmea hadi mmea, tunasema ni kama wamepanda mchicha. Kwa hiyo staili hiyo tunawaambia sasa wafate kanuni bora za kilimo cha muhogo. Kwa mfano hapa kwa mbegu ambazo tumewaletea, unaona kama muhogo huu utakapokuwa amepanda karibu karibu haitaweza kujitanua. Umeona hapa, kutoka hapa mpaka hapa tayari katikati kuna vipando viwili amepanda. Kwa hiyo mizizi itakayotoka hapa haitakuwa na uwezo wa kujitanua na kuongezeka na kuwa mikubwa. Kwa hiyo watajikuta wanapata kidogo kidogo na mimea haitakuwa na mavuno ya kutosha. Kwa hiyo tunawashauri wafate kanuni bora za kilimo ili mihogo ile iweze kujitanua vizuri, wapate mihogo mikubwa, na kwa kutumia hizo mbegu sasa waweze kunufaika zaidi na zaidi. Kawaida tuta tunasema ni mita 1 kwa mita 1. Kwa hiyo katikati yake sasa ule udongo unauzungushia. Lakini kwa hapo unavyoona tuta lake hili ni kubwa, labda kwa sababu ya maeneo kwamba ni bondeni. Labda anaogopa baadaye maji yanaweza akajaa mihogo yake ikaharibika. Lakini kwa wana ambao wanalima kikawaida tunashauri watumie mita 1 kwa mita 1, anakusanya tuta mita 1 kwa mita 1 hiyo hiyo anakusanya tuta katikati. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona amepanda karibu karibu, mimea ile sasa itakapokuwa imeota, imechipua, utaona kwamba imesogeleana. Kwa hiyo itakapokuwa inazidi kukua itakuwa inanyang'anyana chakula huko chini, lakini pia nafasi ile itashindwa kujitanua mihogo yenyewe, na uzalishaji wa chakula kwenye majani utapungua na mizizi kula haitaweza kuongezeka. Kwa hiyo tunawashauri sasa waache, ili kwamba kuwe na nafasi kati ya mmea na mmea na iweze kuzalisha vizuri kwa nafasi inayopendekezwa.
Aina hii ya upandaji husababisha magonjwa ya mihogo kuenea kwa kasi na kuathiri kilimo cha zao la mihogo.
Tunaona katika muhogo kuna changamoto kubwa kwa wakulima wengi ni magonjwa. Na katika magonjwa hayo kuna magonjwa makubwa mawili ambayo moja anaita batobato kali na ingine inaitwa michirizi ya kikahawia. Kwa Kiingereza anaita cassava brown streak disease. Na kama mnavyoona hapa kwamba katika shamba ile la mkulima kuna athari za huo ugonjwa zimeanza kuonekanika. Ugonjwa ambao unaonekanika hapa ni huu michirizi ya kikahawia. Huu ugonjwa wa michirizi ya kikahawia ni ugonjwa ambao unashambulia sana muhogo, na athari zake katika swala la uzalishaji unaweza ukaleta kwa 100% kabisa hauwezi kupata mavuno. Wenyewe unachoanzia unaanzia athari zinaanza kuonekanika kwenye majani. Naona kuna hali fulani ya ukahawia inaonekanika, inaanza kwenye majani na kuja kwenye mashina, inaenda moja kwa moja mpaka kwenye mizizi. Kwa hiyo utakachokuta kwenye mizizi kule, utakuta mizizi inakuwa ni kama mizizi kabisa, haina ile hali muhogo haujai, unakuwa unaishia vile vile hadi 100% kwenye shamba. Na huo ugonjwa unaenea. Kwa mfano ukiingia hapa ni rahisi sana kueneza kwenda kwenye sehemu nyingine, kwenye mbegu nyingine kaathiri vile vile. Na hata hivyo kutoka shamba moja kwenda kwenye shamba jingine vivyo hivyo. Au labda kwa mfano kama mkulima anakuja kuchukua hii mbegu kwenye hii shamba imeshaathirika na huo ugonjwa, akienda kupanda shambani kwake Hivyo hivyo na via atapata madhara. Lakini sisi sasa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele tuna mbegu zetu ambazo ni bora kabisa, tumezileta huku kwa wakulima katika mkoa huu, katika wilaya ya Nyasa. Mbegu zetu ambazo tumeshirikiana na wakulima, tumeona kabisa kwamba na wakulima na wenyewe wameshuhudia haina huu ugonjwa. Tumeleta unakinzana kabisa na huu ugonjwa. Mfano mzuri ni kwamba mbegu yetu mpaka hadi tumevuna na matokeo ya muhogo tumeyaona, haina kabisa ugonjwa huo ukifananisha na shamba hili la mkulima. Kwa mfano hapo utaona hapa kuna athari ya huo ugonjwa, lakini katika mbegu yetu ya muhogo ambaye ni mbegu bora haina kabisa huo ugonjwa. Kwa hiyo mkulima ni rahisi sana kupata mavuno kwa zile tani ambazo zimekusudiwa na atafikia malengo mazuri ya kupata chakula na mahitaji mengine ya kifamilia.
Mikakati ya TARI Naliendele ni kuhakikisha kuwa teknolojia na mbegu bora wanazozalisha zinawafikia wakulima kote nchini. Katika wilaya ya Nyasa, TARI Naliendele wameanzisha mashamba darasa katika vijiji mbalimbali ili kuwezesha wakulima kujifunza kilimo cha zao la mihogo chenye tija. Hapa Bwana Dwasi Gambo anaeleza namna ya kupanda zao la mhogo.
Zao la muhogo tunashauri wakulima waweze kutumia kupanda kwa nafasi zilizopendekezwa. Na nafasi iliyopendekezwa kwenye mihogo ni hatua moja kwa hatua moja au mita moja kwa mita moja. Ni kama unavyoona hapa, utaona kwamba mstari hadi mstari kutoka hapa mpaka hapa ni mita moja, lakini pia mstari hadi mstari ni mita moja. Kwa hiyo mstari hadi mstari mita moja, lakini mmea hadi mmea ni mita moja. Ndiyo nafasi ambazo zinatakiwa mkulima aweze kuzitumia ili aweze kuzalisha kwa tija. Wakulima wengi, kwa nini tunawaambia hivyo? Kwa sababu wakulima wengi wanatumia wanapanda tofauti tofauti, na mwisho wa siku wanajikuta kwamba mimea ile haistawi vizuri, lakini pia mavuno yake yanakuwa ni hafifu. Kwa mfano, wakulima wa makonde wana aina fulani ya wanayopanda wanaita msobwe msobwe, maana yake anapanda hapa na kule na kule. Sasa hapo unakuta kwamba matumizi bora ya eneo yanakuwa ni hafifu, kwa hiyo matokeo yake matokeo ya mavuno yanakuwa hayaridhishi. Lakini kuna watu wengine kama Nyasa, unakuta kwamba wao wanapanda karibu karibu, unakuta hapa kuna mmea na hapa na hapa, unakuta kwamba kwenye eneo hili la mita moja unakuta kuna mimea zaidi ya 10. Hii maana yake ni nini? Mimea ile haistawi vizuri, inakuwa imesongamana sana. Kwa hiyo unakuta hata mizizi kule haiwezi kupanuka vizuri. Kwa matokeo yake uzalishaji unakuwa ni hafifu. Sasa kwa kutumia hii nafasi ambayo ni ya moja kwa moja, hatua kwa hatua, hatua moja kwa hatua moja, mkulima sasa atapata mavuno mengi zaidi. Kwa mfano, kwa kutumia mbegu hizi bora utaweza kuzalisha kuanzia tani 20, 30 mpaka 40 kwa hekta, na hii inatokana na mbegu. Kwa mfano, ukitumia Tarikas 4 utajikuta unavuna kwenye hekta moja unapata mavuno tani 40.
Upandaji huu ndio unatumika katika mashamba darasa ya mihogo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma pamoja na wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Elimu ambayo imewavutia wakulima wengi kupanda kwa kuzingatia vipimo kwa kuwa wameona mavuno yake ni makubwa.
Kwa kupitia haya mafunzo ambayo tumeletewa na kituo chetu cha TARI cha utafiti Naliendele, tunashukuru kwa sisi wakazi wa kata ya Namionga kwa kupitia haya mafunzo na hiki kilimo ambacho tumekipata leo, tumepata faida kubwa na mavuno kama hivi tunavyoona tumevuna, tumepata mafanikio makubwa, na zile mbegu ambazo tuliletewa na TARI Naliendele tumeziona ni mbegu bora sana kuliko zile ambazo tulikuwa tunazitumia zamani ambazo zilikuwa zina faida. Tulikuwa tunalima kwa mbegu zile za kupanda panda tu ambao unalima kipande kikubwa ambao upate hata faida. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo hayo kupitia TARI Naliendele tunaona kuna faida kubwa sana kupitia hili zao la muhogo.
Aidha pale tulivyoletewa zile mbegu ambazo zenye faida na zenye tija kwetu.
Tulihudumia kulingana na jinsi tulivyoelekezwa, na hata upandaji tulipanda kulingana na jinsi tulivyoelekezwa kwamba tuta na tuta liwe na umbali wa mita 1. Isitoshe mbegu hadi mbegu nako kuwe na umbali wa mita 1. Tuliendelea na shughuli za palizi, na mwisho wa siku tarehe hii ya leo tulijiwa tena na wale watafiti ili kuweza kuangalia mavuno yakoje katika hili shamba darasa. Tumevuna kwa kweli, tumeona kuna utofauti mkubwa sana kulingana na jinsi tunavyopanda hii miogo sisi wenyewe katika hali ya kawaida tuliyoizoea na kwa jinsi tulivyovuna kulingana na maelekezo ya wataalamu. Ukweli ni kwamba kilimo kupitia utaalamu inaweza kutoka, miogo ni mizuri na mavuno ni mengi.
Kwa ujumla mazao miogo ambayo mbegu ilikuwa tunapanda zamani ilikuwa na mazao na nini marazi mengi, hasa hasa kuna kitu kama funza hivi, sisi tunaita matakenya kwa Kimakonde. Unaona ilikuwa inashambulia, lakini mbegu hiyo waliotuletea TARI Naliendele aina 10 zote za mbegu, hakuna moja ambayo ina maradhi kama hayo ambayo ilikuwa kama tunapanda wazee wetu pale zamani. Mbegu zote tuletewa hizi ni laini na hazina maradhi hata moja, toka mbegu yenyewe mashina mpaka mizizi yake hapa chini, kama unayoniona iliyoibeba hii.
Nimefurahia sana TARI Naliendele kuja kutoa shamba darasa ambalo nimehamasika nalo juu ya ulimaji wa muhogo. Walileta mbegu za aina 10, lakini kuna mbegu aina mbili ambazo aina tatu ambazo nimezipenda zinazofika, yani kwa muhogo wake ni mzuri na unakubaliana na hali ya hewa iliyoko hapa.
Nimekuja hapa kusoma hii shamba darasa. Kwanza nashukuru sana waliokuja kutuelekeza na waliokuja kutuonyesha upandaji wa miogo hii. Ni vizuri sana tena ni mimi mpenzi wa ugali wa muhogo, kwa jina la tunaita ntandasa, yaani mtamu sana ukisha upata huu. Sasa kwa kuwa tumepata elimu ya kusoma na kujua jinsi upandaji, basi mwaka huu ninavyoona tutaelekea sana, wote tutakuwa pamoja na upandaji wa miogo.
Mimi nashukuru kwa kazi yenu mlioifanya, kwa bidii yenu mlioifanya kwa kutuletea mbegu bora. Tunawaomba tena mkifanya, yani ikiwezekana mtutafutie tena mbegu ambayo inaeleweka vizuri, mtuletee. Kwa hali yenyewe muhogo jinsi nilivyoona mgumu afu mzuri, umependeza, naweza kulima hata hekari 2. Najua kwamba baadaye na mimi naweza kufanya biashara nzuri.
Elimu walioipata wakulima wa zao la mihogo katika wilaya ya Nyasa itasaidia kuongeza uzalishaji wa zao hilo, kama anavyoeleza afisa kilimo katika halmashauri ya Nyasa Bwana Pacific Mhapa.
Kwa hivi ndugu zangu, tunapojifunza haya yote tunayoona, tujue kwamba mwelekeo wetu kama alivyosema mtafiti pale awali, tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa mihogo ambalo ni zao letu kuu la chakula, kwa maana ya kwamba tumefanikiwa kuzalisha chakula kingi, tuseme chakula cha kutosha. Tuko hapo eh? Kumbe tukitoka sasa kwenye swala la kujitosheleza kwa chakula, tutambue kwamba kuna mtu mwingine nje ya sisi anataka kula, hana shamba kama sisi. Huyo anahitaji kununua kutoka kwetu. Kwa hivi tunatoka kwenye kilimo cha kujikimu tupate kutibu njaa, tunaenda kutibu na njaa za wenzetu kwa njia ya biashara. Kumbe kwa kutumia mbegu hizi za kisasa tunaenda mbele zaidi kwenye kilimo biashara cha zao la muhogo. Tunawalisha wengine kwa kufanya nao biashara ya muhogo, wao watanunua, sisi tutapata fedha, kwa sababu mahitaji ya fedha tunayo kweli. Kwa hivi zao letu la muhogo, pamoja na kwamba ni zao kuu la chakula, Kwetu sisi linageuka pia kuwa zao kuu la biashara, kwa sababu tuna uhakika kuzalisha muhogo kila mwaka, na mashamba yetu tunayo kwamba kila mwaka tukipanda muhogo tutazalisha. Basi kila mwaka tuna uhakika wa kuzalisha muhogo kwa ajili ya chakula na biashara. Kwa hivi zao letu la muhogo ni zao la biashara pia.
Miaka iliyopita wilaya ya Newala ilikuwa mzalishaji mkubwa wa zao la muhogo, lakini baada ya mabadiliko ya tabia nchi, zao hilo likakumbwa na changamoto nyingi. Lakini kutokana na elimu inayotolewa na TARI Naliendele, halmashauri ya mji wa Newala imeona ni wakati mwingine tena wa wakulima kufanya vizuri kwenye zao la muhogo.
Mmekuwa mkifanya tafiti nyingi na tafiti zile zimekuwa zikionyesha matokeo bora kwa wakulima wetu. Kwenye mkoa wetu wa Mtwara, hasa wilaya ya Newala, ukifuatilia historia ya huko nyuma, wilaya ya Newala ilikuwa haipati sana changamoto ya masuala ya upungufu wa chakula. Na ukiangalia kilimo ambacho kilikuwa kinalimwa sana ni muhogo. Lakini kwa wale ambao wanafuatia historia, mihogo iliyokuwa inalimwa tokea huko nyuma, watu walikuwa wanajikimu chakula, lakini ilikuwa inauzwa kibiashara. Wanaofahamu historia, hata bandari yetu ya Mtwara kulikuwa na kipindi mihogo ile iliyokaushwa kwa jina inaitwa makopa yalikuwa yanasafirishwa sana kupelekwa nje kama biashara. Lakini mihogo mingi ilikuwa inatoka Newala. Lakini ile mihogo ulikuwa ukifuatilia ilikuwa na aina tofauti tofauti. Na hata wakulima walikuwa wakati mwingine wanashindwa kutofautisha, labda kwa ladha tu, anaonja anasema huu muhogo mchungu, huu muhogo unapikwa, unafaa kupikwa, huu. Lakini tafiti ambazo zimefanywa hapa katikati zimewapelekea wakulima moja kwa moja kufanya machaguo ambayo sasa yanalenga kwenye nyanja mbalimbali. Wanaotaka kulima kilimo cha kujikimu wanaweza wakalima kilimo cha kujikimu. Wanaotaka kulima kilimo cha biashara wanaweza kulima kilimo cha biashara kwa kuangalia aina gani ya muhogo ambao yeye anataka kulima kutegemeana na mahitaji yake yeye anayotaka kuyafanya.
Mtazamaji, mikakati ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Naliendele ni kuendelea kutoa elimu ya kilimo bora chenye tija cha zao la mihogo ili kuwasaidia wakulima kukidhi mahitaji ya chakula na kupata ziada kwa ajili ya biashara itakayokuza uchumi wao.
Kwa hiyo sisi kama TARI Naliendele, pamoja na kufanya tafiti, lakini pia kazi yetu nyingine ni kuhakikisha tunafikisha hizi teknolojia au matokeo ya tafiti kwa wakulima ili kuongeza tija katika uzalishaji wao. Kwa hiyo tunazo teknolojia mbalimbali kwenye zao la muhogo. Kwanza tunazo mbegu bora mbalimbali ikiwemo TARICAS 1, TARICAS 2 mpaka TARICAS 5, lakini tuna chereko, tuna mkurangawani, pwani na zinginezo. Lakini pia tunazo kanuni za kilimo bora cha zao la muhogo ikiwa ni pamoja na udhibiti wa magonjwa sumbufu ya zao la muhogo. Sasa ili kuongeza tija kwa wakulima wetu, sisi kama TARI Naliendele tuna mashamba darasa. Tuna mashamba darasa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara, Lindi, lakini pia na kule mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo haya mashamba darasa tumeanzisha kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunatoa elimu kwa wakulima, lakini pia kuhamasisha matumizi ya teknolojia za kilimo bora cha zao la muhogo. Kwa hiyo tunayo haya mashamba, kwa mfano kule Nyasa tunayo mashamba kwenye kata ya Linga, lakini pia kwenye kata ya Kilosa Na hata kule Newala, mkoa wa Mtwara tunayo mashamba haya kule kwenye kata ya Namionga na Lindi pia yapo mashamba haya, na niseme tu tutaendelea kuweka haya mashamba katika maeneo hayo ili kuhakikisha wakulima wanapata elimu ya kutosha, lakini pia na hamasa ya matumizi ya mbegu bora za muhogo. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha tunaongeza tija katika kilimo cha muhogo.
Hadi hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.